Yes, kama ndio mara yako kwanza kuweza kukutana nasi, sisi ndio wale kamera mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania, yani 255 na nje ya mipaka ya Tanzania. Hakikisha unabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuhabarika. Leo tuko pale katika viunga vya Young Africans ambapo kuna taarifa inayowahusu. Kama wewe ni mwanafamilia wa Young Africans, taarifa hii basi itakuwa inakugusa kwa namna moja ama nyingine. Kama bado hujabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, fanya hivyo ili usio unapitwa na taarifa zetu kutoka hapa kamera ya mwandishi. Sasa povu bwana la Edo Kumwembe kwa kinda mpya wa Young Africans. Edo Kumwembe bwana ambaye ni nguli, mchambuzi wa masuala mazima ya kimichezo na mwanahabari wa taarifa ama habari za kimichezo, Edo Kumwembe ameweza kutoa povu lake kwa kinda huyo mpya aliyesajiliwa na Young Africans hivi karibuni. Sasa nikinukuu anasema kwamba niliamua kwenda kasi kujua kipi ambacho kiliwakimbiza Simba na Yanga hadi Zanzibar kwenda kuinasa saini ya kinda Shehan Ibrahim Hamisi. Nimetazama video zake kwa haraka haraka, anaonekana ana kitu, umbo kubwa, kasi, umiliki na mpira, ana matumizi mazuri ya miguu yote miwili. Hapa karibuni Zanzibar imepotea katika maramani ya soka, haitoi wachezaji wengi mahiri kama ilivyokuwa zamani. Zamani Zanzibar ingeweza kutoa hadi wachezaji wanne wanaoanza katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Masta hawa walikuwa wanatokea Malindi, KMKM, Small Simba, Jamhuri ya Mlandege, Jamhuri na Mlandege. Msimu uliopita nilikuwa naifuatilia ligi ya Zanzibar, sikuona vipaji vya ajabu. Baadaye akatokea Ibrahim Bacca ambaye sijui Yanga walimuonea wapi. Na wiki iliyopita wakubwa wamekimbizana kwa Shehan. Mchezaji mmoja kwa moja kutoka ligi ya Zanzibar ya leo. Vipaji ni bidhaa adimu Zanzibar ya siku hizi, na sasa najiuliza kama Shehan atakuwa Feitoto mwingine katika soka letu au Geoffrey Mwashuya mwingine katika soka letu. Amesema hayo Edo Kumwembe ambaye ni unaweza kumuita legendari wa masuala mazima ya kimichezo ama taarifa za kimichezo ama mchambuzi wa masuala mazima ya kimichezo. Hicho ndicho ambacho amekiongea mtu mzima kuitwa Edo Kumwembe kuhusiana na kinda huyo kuweza kupatiwa saini na klabu ya Young Africans. Ni yapi maoni yako kuhusiana na jambo hili? Dondosha komenti yako hapo chini kistaarabu kabisa ili tuweze kwenda sawa. Hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hakikisha unabonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Hadi kufikia hapa, sisi hatuna la ziada. Sisi hatuna la ziada. Narudia tena, sisi hatuna la ziada. Tukutane muda na wakati mwingine. Asante na kwaheri.